Zuchu anazidi kulifurahia penzi la Diamond Platnumz na sasa hivi amekuwa sio muoga tena, si mtu wa mashaka wala wasiwasi kuposti chochote kile akiwa na Diamond Platnumz. Ni tofauti na kipindi cha mwanzoni wamekuwa wakijitahidi kuficha kweli kweli. Ukiona siku tumepata taarifa ya Zuchu yupo kwa Diamond Platnumz ama amelala kwa Diamond Platnumz, si kwamba wao wahusika ndo wamekuwa wameposti, bali ni watu wengine baki wanatupenyezea hizo story. Na endapo ukaja ukawauliza kuhusiana na hiko kitu, wanakana na kusema sio wao. Tumeshashuhudia hata ile posti ya Zuchu kule chumbani akiwa na Diamond Platnumz, alafu kama ameuegemea mkono Diamond Platnumz wenye tattoo, walikana kwamba yule sio yeye, na hata Queen Darleen naye alisema hapana, ule ni mkono wa Tiwa Savage. While walikuwa wote mara nyingi sana wanakuwaga pamoja, lakini ndo hivyo, kile kipindi walikuwa wanaficha sana mambo yao. Yani imefikia stage mpaka sasa hivi sasa hakuna mtu ambaye yani anahofia hata kutangaza hadharani kwamba hawa watu ni wapenzi, licha ya kwamba wao hawajawahi kuthibitisha hilo. Hata leo hii ukiwa host hapo hawawezi wakakuthibitisha hilo, lakini end of the day unafahamu penzi halifichiki. Utaficha wewe, lakini mwisho wa siku mambo yeye mwenyewe atajiachia, kwa sababu kama ni watu ambao mnaishi karibu ama ni watu ambao kukutana mara kwa mara, ni lazima tumshindwe kuvunga. Bora tele long distance relationship, kwamba yani huyu anaishi Dar, yule anaishi kule, kuonana kwa nadra na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama watu mnafanya kazi pamoja, mkilala asubuhi mnaonana, mna hang out pamoja katika kazi na mambo mengine kama haya, basi ni lazima tu viweze kufichuka. Kwa sasa hivi ni kama Zuchu amekuwa hana uoga hivi. Na ni kwa nini nakwambia hivi? Ni kwa sababu ya hii posti ambayo nimekutana nayo kwenye Snapchat ya Zuchu. Kwenye Snapchat ya Zuchu huko Zuchu mara nyingi sana amekuwa akijiachia Snapchat, na unaweza ukaona posti Snapchat, ila ukienda Instagram yake Zuchu usione. Mara nyingi sana wamekuwa wakijiachia huko, na hizi ni posti ambazo hata Diamond Platnumz aliweza kuzishare. Sema yeye jinsi alivyozishare, watu wengi sana wakajua pale leo alikuwa na yule mtoto wa Queen Darleen yule. Yes, of course sio leo, ni siku ya Jumapili. Queen Darleen alimpeleka mtoto wake pale kwa Diamond Platnumz, sijui Diamond ndo alimchukua ama ni vipi. Kwa ni posti ambazo zilikuwa zinasambaa tu kusema la, kumbe tulifikiri kuwa Diamond Platnumz upendo kwa Darling umepungua, lakini kumbe bado wako pamoja. Kwa kwenye zile posti watu wengi sana walizungumzia mara tu baada ya kumuona pale yule mtoto wa Darling, lakini hawakujua kama ile moment pale pia hata Zuchu alikuwepo mule chumbani. Yes, hata Zuchu pia alikuwako mule chumbani. Kwa uthibitisho wa posti kabisa kupitia Snapchat yake, Zuchu ameonekana akiwa chumbani kabisa, chumbani kwa Diamond Platnumz. Alikuwa anafanya nini? Mimi na wewe hatujui, lakini siku zote mtu tu ukiwa ni unajua kila mmoja anakuwa na heshima. Umekuja mgeni, hata kama ni mtu ambaye tunafanya kazi pamoja, hata kama ni mshikaji, sebule zipo. Na kule, yani kwenye hizo nyumba za kina Diamond sijui kuna sebule kama ngapi sijui. Kuna za wageni, kuna za familia, kuna za nini. Hata nje mnaweza mkakaa, mkazungumza, mkafanya chochote kile. Chumbani unakuja kufanya nini? Na hapa ndo tunarudi pale kwa Diamond Platnumz ambapo wengi sana wanafikiria hata yeye pia, unafahamu, anataka aweke tu ile kitu kama ni kwamba mimi na Zuchu tunafanya hivi kwa ajili ya biashara, lakini sio serious. Kuna wengine mpaka leo hii hawaamini kama Diamond na Zuchu wako pamoja, ila tu Diamond ameshajua kwamba mimi ninapoambatana na Zuchu katika kazi ama ninapoonekana mara nyingi nikiwa karibu na Zuchu, basi hii ndo kiki yangu. Haya ndo mambo ambayo wanayapenda watu. Siku zote mtu kishajua kwamba nikifanya hiki ndo kinapendwa na watu zaidi, iwe katika maisha, iwe katika biashara, iwe katika chochote kile, basi ni lazima utapigania hapo hapo kwamba oh, kumbe watu wangu hawali maembe sana, unakula maparachichi. Kwa unazidi kuyaongeza maparachichi katika meza yako ya kuuzia matunda, ili mradi watu wakija wasikose vile ambavyo wanavipenda na wewe uweze kupata faida. So unanielewa? Kwa hata yeye pia Diamond Platnumz ameshaelewa kabisa kwamba mimi nikiwa karibu na Zuchu, story tuna trend, tunazungumziwa, tunafuatiliwa na kadhalika, ndio maana unafanya hiko. Sasa watu wanajiuliza, okay, kama umeshajua ni katika mazingira ya kazi, kwa nini sasa unazidisha hata nyumbani? Yes, hata nyumbani mkiwepo, unajua ni sawa mkutane kwenye mazingira ya kazi, kwenye show huko sawa, mperform hivyo, unaelewa hivyo. Lakini sasa mbona sasa mkitoka out, ama kama kwa mfano kipindi kile Zuchu alivyomfuata Diamond Platnumz kule Paris. Uliona namna ambavyo mambo yalivyokuwa, yani hadharani hadharani kabisa. Na juzi kati hapa Diamond Platnumz akamposti Zuchu akamwambia kwamba ni usingizi wake. Unaona, kwa majina kade kede Zuchu anaitwa, utasema hapo ni mfanyakazi mwenzake, hiyo ni biashara tu kwa ajili ya kuvutia watu. Na mbona Zuchu ameonekana chumbani kwa Diamond Platnumz? Zuchu ameweza kushare hii post kwenye Snapchat yake, na hapa ameonyesha yupo chumbani kwa Diamond Platnumz. Kuna muda hii posti Diamond Platnumz alivyokuwa na huyu mtoto, kitu ambacho nataka nikujuze ni kwamba zile video ambazo zimepostiwa Diamond akiwa na mtoto wa Darling, Zuchu ndiye ambaye alikuwa akizichukua. Yes, kuna muda akawa anazungumza kwamba mtoto ni mzuri, yani hivyo unakisikia kisauti cha Zuchu. Light kama angetaka watu wasijue basi asingeziweka, bora hata zingevuja sehemu nyingine kwamba zingepostiwa na mtu mwingine. Lakini kitendo cha yeye cha kuziweka Snapchat yake, ukiachana hiyo, kuna hii picha nyingine hapa ambayo Zuchu anaonekana amelala kwenye kitanda cha Diamond Platnumz. Hapa bila shaka ni baada ya huyu mtoto wa Queen Darling kuja kuchukuliwa ama kuondoka, ndo Zuchu akapata wasaa mzuri na Diamond Platnumz. Hiyo ni picha hapo imepigwa, Zuchu anaonekana kama ana sweat fulani hivi usoni. Ni picha ambayo ni kitandani kwa Diamond, then ameweka ma emoji ya makopa. Sasa nikajaribu kuunganisha dot, kama kwenye ile ya mtoto wa Queen Darling alisikika sauti yake, ina maana bila shaka siku nzima Zuchu alishinda kwa Diamond Platnumz, na usiku pia kuna uwezekano akalala. Na hii si mara ya kwanza, kwa sababu hata siku ile ambayo Diamond alishinda nyumbani kwa Jux, walikuwa na party pale, walikesha usiku ule, asubuhi aliamkia kwa Zuchu akasema kwamba huu ni muda sasa wa kuwa na baby. Tukaona namna ambavyo mambo yanaendelea. Kwa sasa hivi si hata tunapoambia, hata Romi anapotuambia kwamba Mama Dangote kwake ameshamaliza kwa sababu shida ilikuwa ni kwake tu, tupange tarehe ya harusi, ni kama mambo yanaanza kukamkamu hivi, kwa sababu awali walikuwa wanaoga sana hata kuexpose. Unajua lazima uwe na woga kwa sababu unaweza mkajionyesha wewe wakati huko wazazi wenu hawawapendi, lakini sasa hivi unaona hawana hata woga. Yaani Zuchu hata waende kwenye event ambayo Mama Dangote yupo, hawaachi kucheza pamoja, hawaachi kujivinjari pamoja, kujiachia kama wapenzi, kwa sababu wanajua hata hao wazazi pia wanaelewa sisi tukoje. Japokuwa sometimes wanatakiwa uwe na ile self respect, lakini sasa ni kama mshipa wa aibu umepungua. Lakini vile vile Zuchu anaonyesha upendo sana kwa Mama Dangote, na hata Mama Dangote ni juzi tu hapa kushinda jana aliweza kumpatia Zuchu zawadi nyingine. Hii ni zawadi nyingine, huwezi ukasema zawadi moja tu, sababu tayari huko tumeshuhudia mazawadi kibao. Mama Dangote akimpatia Zuchu na Zuchu pia akimpatia Mama Dangote. Kwa huu ni upendo wa hali ya juu, na ndio maana Zuchu anazidi kupata ile hari ama ile mori ya kuposti sasa, ama kuonyesha kwamba wale hawa ni kweli wapo kwenye mahusiano na si kwamba lisemwalo lipo na kama alipo basi laje. Hii tayari yani ni official kabisa, hawa watu they are dating, na usiku ule wa jana walikuwa pamoja, wameonekana wakiwa pamoja nyumbani kwa Diamond Platnumz. Walikuwa wanafanya nini? Hapa ndipo unapoyakumbuka maneno ya Baba Levo kipindi kile akatuambia kwamba hivi mnafahamu kama Zuchu pale nyumbani ndiye mama mjengo pale kwa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndiye anayemwandalia hata chakula, anampelekea na kigari chake chumbani, Diamond Platnumz anakula hivyo. Yani wengi sana walikuwa hawaamini kama Zuchu yuko hivi, yani kwamba anaenda hadi kwa Diamond Platnumz chumbani. Unajua kwenda ni sawa, sababu kule ndo kuna studio kwa bosi, unaelewa. Lakini sasa ni vipi kuhusiana na chumbani? Unajua kama ni mgeni, kama hauko naye hivyo, unamuingizaje chumbani? Washikaji, marafiki wa kimuziki, nini, memba timu yako, si lazima waingie chumbani. Na maana mtu ambaye anaingia chumbani, jua kwamba ni very special to you. Tena aweze kaingia mshikaji tu wa jinsia yako, hapana, ni jinsia nyingine, unaelewa. Na Zuchu kitendo cha kushare hii post na kuweka makopakopa ndo ametumaliza kabisa kabisa. Anyway, mimi sijajua kwa upande wako wewe mpaka sasa kuna kitu ambacho ukiamini juu ya haya mahusiano, ama tayari mpaka sasa unasema waoane tu hao, kwa sababu hakuna kilichobaki cha kutuaminisha, tayari tumeshaamini. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Jose.